Enjoy, amini yani kwako niko hoi, kwa penzi lako si vile sitoi, penzi ni mizito nipo hoi, kama nguo na shindano, ukichanika nitakushona my lover, nipepe my honey, hey.
Yes, kama bado ulikuwa hujasubscribe, like, comment na kushare, basi unapitwa na mambo mengi. Mwaka huu Alobo Vibe tupo kwa sababu ya kukupa burudani na vitu vingi ambavyo bado vinaendelea kuhappen mahali hapa. You know what it is, wanapenda kuniita 911 aka Mshambenga, mzee wa umbea, lakini leo sipo kwenye umbea. Leo nimekuja kukuwakilishia reaction na sasa nimepewa visa ya kuingia mpaka Canada. You know what it is? All the way from Canada nimeweza kuipokea EP inayoitwa Always and Forever, ambayo ni ya mzee mzima anayejulikana kwa jina la Alaska Simba. Ni msanii fulani hivi ambaye ametokea kuchipukia ghafla, lakini ni mwanaharakati mrefu sana ambaye alianza maisha zake muda kitambo sana, ambaye amekuwa akifanya mishe zake nyingi za kimziki kuanzia 2017. Amekuwa ni mojawapo ya kijana ambaye ameingia headlines nyingi sana kwa kumake hits nyingi sana hapo Canada, lakini pia kwa kuendelea kutusababishia maumivu bwana kwenye moyo, ambapo akituletea nyimbo za kutuvunja, zingine za kutuchamba, zingine zikiwa ni za kutuelimisha. Lakini bwana, katika jambo ambalo nimelipenda kwa ujamaa, ni msanii ambaye kidogo ameweza kufanya mambo yaliyoko tofauti. Unajua nini? Mshikaji yeye nguvu yake kubwa ipo sana kwenye mambo mazima ya platform za kiinternet, nikimaanisha kwamba YouTube, lakini pia Boomplay pamoja na Spotify na mitandao mingine yote ambayo unaifahamu wewe, yupo kule, lakini pia Audiomack yupo. Ameweza kuachia EP yake kwa tokea tariki 6 mwezi wa kwanza 2023 ambayo ilikuwa released tayari na ikawa outside na kuweza kubang out pamoja na kupokelewa mapokezi mazuri. Sikuchoshe sana, hebu tusikilize kwanza track mojawapo ndani ya track hizi, ambapo ndani ya EP nzima kuna track jumla ya track 8, lakini hapa nakuletea Tabasamu ambayo imeweza kunipa tabasamu pia. You know what it is? Karibu sana.
Alaska boy on this one. Kupendwa nawe mina enjoy, amini yani kwako niko hoi, kwa penzi lako si vile sitoi, penzi ni mizito nipo hoi, kama nguo na shindano, ukichanika nitakushona my lover, nipepe my honey, hey. Natamani ungelikuwa moyo, nikubebe kifuani pangu, tena kwenye baridi kali uwe kumbato langu, sitokufanya sehemu ya mazoezi, takufanya uwe malkia.
Okay, baada ya kuipata Tabasamu ambayo ni track namba 1 imeweza kwenda kutisha sana. Mimi sikuwapo kwa ajili ya kutosha zaidi sana nakupa biography, aiza biography ya mshikaji wetu. Mshikaji bwana ametoka mbali sana na dream yake ilikuwa ni kuwa shakers, I means dancer ambaye atakuwa anacheza dance kawaida kama vile madensa wengine like Mose Iyobo na mambo mengine kama na hayo. Lakini baada ya kukua kitaa na kupokea makuzi mazuri na kupokea malezi bora, alitokea kupenda sana mziki. You know what it is? Mziki sasa hivi unalipa. So mshikaji aliweza kwenda kusogea na kuendelea kujipambania taratibu taratibu taratibu, ambapo aliachia track zake nyingi hapo nyuma 2017, lakini hazikuweza kupata nafasi ya kuchezwa sana. Wanakuambia polepole ndio mwendo, na hatimaye mshikaji leo ameweza kurelease EP yake ya kwanza ikiwa the first, ambapo ndani ya EP hiyo kuna featuring kama sikosei sana ni featuring zisizopungua 2, ambako kuna track ambayo ni namba 5 imeweza kwenda kwa jina la Gimme ambayo amemshirikisha Derek Clever pamoja na King Perex. Lakini pia featuring nyingine ni track namba 7 ambayo imekwenda kwa jina la Baby ambayo amemshirikisha ndugu yetu Fobi. Jumla ya track ambazo zilizopo kwenye EP yetu ni track 8. So cha kufanya ni wewe kuzungukia kwenye YouTube channel yake uweze kujipakulia. Mimi niko hapa kusubiri vyupa na zile video, lakini nikaona no, isiwe tabu sana, nikuwakilishie angalau EP uweze kwenda kuitambua hapa hapa Alobo Vibe. Mambo haya huwezi kuyapata kwingine kokote isipokuwa na hapa Alobo Vibe na kwenye media zingine zozote zile. Lakini pia cha kufanya kama ulikuwa bado subscribe, like, comment na kushare, hebu jitahidi ku push sana kazi za mahome. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel ya Alaska Simba @AlaskaSimba. Lakini pia usisahau kupita kwenye YouTube channel yake, achilia mbali YouTube channel, kupitia Boomplay yupo kule, Spotify yupo, Audiomack na platform zingine zozote yupo kule @AlaskaSimba. EP bado imeendelea kupokelewa vizuri, mapokezi yamekuwa ni makubwa, ambako track namba 1 imeweza kufikisha viewers wa kutosha, lakini pia na streaming wa kutosha. Lakini pia track nyingine ambayo imeweza kwenda kunifurahisha ni mwaka huu ambao ni track namba 3, imekwenda kwa mwendoko wa amapiano, ambako tumezoea kuona watu wengi sana wakiweza kuimitate mambo hayo. Lakini pia nipende kukaribisha zaidi na zaidi, usinichoke na mimi sitakuchosha. Asante sana kwa kuipokea Alobo Vibe TV. Hii tena ilikuwa ni reaction. Tukutanane tena nafasi kama na hizi, masaa kama na haya, tuweze kwenda kuzichambua zile track. Soon nadondoka Marekani kwenda kuchagulia zile track ambazo zimebang out kwa upande wa Marekani. Lakini kumekuwa na utata sana ambapo nimeweza kujitahidi kumtafuta Alaska mwenyewe ili tuweze kupiga mastori naye mawili matatu, lakini duru zetu ziweza kushindwa kumpata. Na ni kuahidi tu hivi karibuni nitakuwa naye hivi karibuni hapa, tutapiga naye exclusive interview, atupe historia nzima ya kule alikotokea na wapi alianzia, changamoto zake kimziki na mpaka alipofikia, ni mafanikio gani pia ameweza kwenda kuyapata katika swala zima la kimziki. Lakini mbali na kimziki pia ni mishe gani anazozishughulisha nazo, lakini pia mbali na shughuli tofauti tofauti ni hobi gani anazozipenda. Mi sina cha ziada zaidi ya kusema asante sana, na tuwe tayari kuipokea albamu aiza EP hii ambayo inakwenda kwa jina la Always and Forever, ambayo ndani ya siku kadhaa itaendelea kufanya maajabu. Lakini pia tusubiri zile video kali ambazo zimeandaliwa kwenye EP yetu. Lakini katika zile za kupekua pekua, inasadikika kwamba mziki wa hapa mahome umeweza kwenda kuvunja rekodi nyingi sana na kusababisha wasanii wa kule majuu kuweza kuyumba. It means kwamba wasanii ambao wapo kule wana kazi nzito sana kuweza kuhakikisha wanabaki kwenye mstari wao kama ilivyo ada. Lakini pia kupitia DM ya mzee mzima Alaska, aliwahi kunitext na kuniambia, babu, tunapambana lakini tuna kazi ya ziada kuwashusha hao akina follow. That why tunapambana kutoa vitu ambavyo ni tofauti na tofauti. Sema urahisi ulioko huku kwetu ni kupata vifaa na mambo mengine kama nayo. Alisikika Alaska akiongea namna hiyo. So cha kufanya wewe ulioko hapa mahome, kaza buti. Lakini pia nyinyi ambao mko manje huko majuu na mambele, fanyeni hima. Lakini pia sina mengi ya ziada zaidi ya kukuambia tuwe pamoja. Sikusimama peke yangu hapa, bali niliweza kuwakilishwa kazi na mzee mzima 121 ameweza kutisha sana. Lakini pia mzee mzima anayejulikana kwa jina la 254 ameweza kwenda kusababisha gurudumu hili kupanda. Lakini pia mzee mzima 44411 nimekuwakilisha vyema. Asante sana big brother, tunaendelea kukuheshimisha namna hii hapa. Lakini sitaweza kumsahau mzee mzima the future editor, aiza the CEO wa editing, ni mzee mzima Lakshabadi aka 254 ameweza kwenda kutisha sana. Mimi ni 911, lakini sitakukumbusha zaidi sana na sitakukatisha tamaa. Usichoke kutufuatilia wazezima wa Alobo Vibe TV katika platform zingine. Tupo TikTok, unaweza kutupata pale @AloboVibesTV, lakini pia tupo kwenye mtandao wa Facebook @AloboVibesTV, lakini pia Instagram kudrop order zako za interview na mambo mengine yote kule. Tunakutanana hapa hapa. Sina cha ziada. Bye bye.
Yeah. It's your favorite boy. I like the boy.
Touches, baby.
You be what? Mwaka